Here in Tanzania,
Naomba ndugu zangu wa Tanzania, huu ni wakati sio wa kuchati mitandaoni, sio wakati wa kushangilia, sio wakati wa kusifia ili upate cheo, ili upate madaraka.
my brethren, it's time not to chat in the internet or to rejoice or praising to get position.
Ni wakati wa kujitoa kwa dhamana tuliyokupa kuwa kiongozi wa kutupigania sisi wanyonge na kutusaidia tusiingie kwenye matatizo ya dunia yanayoandaliwa.
To get position. It's time for the great price of a leader. We need a leader to fight for us who are weak and to help us, not to end the problem of the world that has been prayed.
Bwana ana neno la kuteta nasi.
God has a word of controversy with us.
Huu ni wakati wa sisi kuomba.
Time to pray.
Ni wakati wa kuombea taifa.
It's time to pray for the nation.
Ni wakati sio tu wa kumwombea Mama Samia Suluhu Hassan.
It's not only to pray for Mama Samia.
Ni wakati na yeye mama kuomba, kwa sababu tukisema tunamuombea yeye aombi.
It's time for the lady to pray, the president.
Inabidi na yeye aombe kwa imani ya Mungu wake, na sisi tumuombee, alafu tukutane katikati tupate ujasiri wa kupambana na hii hali ya dunia nzima inayotengenezwa.
She needs to pray by faith of her God. We can pray for her. We meet together. We get boldness of fight concerning the situation we have in the whole world.
Kwa namsihi mama yangu mpendwa msikivu, Mama Samia Hassan Suluhu, kwa imani yako naomba na wewe uombe na sisi.
So I ask our mother, President Samia Suluhu, through your faith, we ask you to pray with us.
Na sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti na waumini wote wa Kikristo na Waislamu, tuombe na kuliombea taifa.
And as servants of God, preachers, prophets, evangelists, and all believers, Christians and Muslims, we should pray for the nation.
Kumbuka unabii wangu wa mwezi wa pili tarehe 21.
Remember my prophecy of February, I said the preacher will be struck and the sheep will scatter.
Nilisema atapigwa mchungaji na kondoo watatawanyika. Na nikasema tutaanza kuona vitu vingi vinaingia, na vitu vile ambavyo vilikataliwa muda mwingine utashangaa vinaruhusiwa.
We start seeing many things coming in. And things that have been denied will be accepted.
Mimi nadhani sina haja ya kufafanua ile prophecy kwa Watanzania.
I don't want to expound that prophecy.
Wanaelewa kinachoendelea mpaka sasa hivi.
They understand what is going on.
Na nikaambia hii itakuwa ni kutengeneza hofu, kwa sababu yule atakayekuwa pale Ikulu akiona hadi hii imetokea, na wao watapata hofu.
And I told you, this is to create fear. Because the one is there, the situation has occurred, they become fearful.
Kwa hiyo ili hofu iondoke, sio kulaumu, sio kujaji, sio kufanya vitu kadhaa, ni kuomba.
So for fear to go away, it's not complain or judge. We should pray.
Petro alipojazwa Roho Mtakatifu akawa jasiri, akasimama kwenye umati wa watu na akawaambia watu na kuwahubiria kwamba tubuni.
When Peter was filled with the Holy Spirit, he became bold. He stood in the multitude and ministered to people and preached the gospel, and he told them to repent.
Huwezi kuwa jasiri kama ndani yako hakuna Roho Mtakatifu aliyoko hai ndani ya mwili wako na ndani ya nafsi yako na kwenye maisha yako.
You can become bold if inside you, you don't have Holy Spirit who is living inside your body and in your soul and in your life.
Naongea haya kwa uchungu mzito sana.